Akifungua semina ya uwasilishaji wa rasimu ya mpango huo, amesema wananchi wanashindwa kufikia malengo kutokana na ukosefu wa wataalamu na miundombinu bora katika sekta hiyo. Amesema kupitia mpango huo, sekta ya uvuvi ambayo ni tegemeo kwa uchumi itakuwa ili kuziba nafasi ya sekta ya kilimo ambayo maeneo mengi yamevamiwa kwa shughuli za ujenzi.
Yetu washiriki wake ni wavuvi wadogo wadogo, wanavua katika maji madogo. Bado hatujakuwa na uwezo kitaalamu na kimiundombinu ya kufika katika uvuvi mkuu, uvuvi wa bahari kuu, au katika maeneo yetu ya ndani ambayo pia yana kina kirefu cha maji. Sasa serikali inatambua kwamba iko kazi kubwa ya kufanya ili kufikia lengo la kuwa na wavuvi ambao wanaweza kuvua katika maeneo haya. Kazi ya kisera na maelekezo, kazi ya kisheria na taratibu, lakini kazi ya ujenzi wa miundombinu na zana, na kazi ya uwezeshaji wa wakulima na wajasiriamali wengine kuingia katika uvuvi huu.
Akiwasilisha rasimu hiyo kwa watendaji wa wizara hiyo na wadau mbalimbali wa uvuvi, Profesa Beatus Kundi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema iwapo mpango huo utakapokamilika utarahisisha kazi za wizara na kuongeza pato la serikali na kuishauri kuendelea kutoa taaluma kuhusu sheria za uvuvi.
Ni mpango ambao unaangalia yale masuala mazito ya muda mrefu ili tuanze kuyafanyia kazi sasa, ili siku za mbele tuwe tumeshafika, tushaleta mazingira ambayo ni wezeshi. Na kazi hii sasa ya mpango huu ni kutuchukua hatua mbele zaidi kwa kufanya yale ambayo tunafanya vizuri zaidi, lakini pia kwenda katika zile ngazi hasa za ya viwanda.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.